Mheshimiwa Wabunge, nami ninao wageni 25 kutoka Wasafi Media ambao ni mameneja mawasiliano, watangazaji na wasanii wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media Bwana Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Mheshimiwa Diamond, unasimama mpaka makofi yaishe. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa naendelea na kutangaza na kikosi chote alichokuja nacho pale. Bwana Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ameongozana na ndugu Nelson Kisanga ambaye ni meneja mawasiliano wa Wasafi Media. Karibu sana. Yupo pia ndugu Spencer Lamek ambaye ni meneja rasilimali watu wa Wasafi Media. Neema Lugalata, meneja rasilimali watu wa Wasafi Media. Yupo pia Makame Fumbwe, mkuu wa kitengo cha fedha wa Wasafi Media. Yupo Baba Levo, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo pia Dida Shaibu, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo Juma Lokole, mtangazaji kutoka pia Wasafi FM. Yupo Zembwela, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo Orest Kawau, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo Lil Omi kutoka Wasafi FM. Yupo Charles William kutoka Wasafi FM. Yupo Edo Kumwembe, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Mwanaidi Suleiman, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Sekioni David, Wasafi FM. Motown Sanya, Wasafi FM. Ricardo Mtomo, Wasafi FM. Mkubwa Fella, meneja wa Wasafi Classic Baby WCB. Haya, yupo pia Mbosso, msanii kutoka WCB. Yupo pia Zuchu, msanii kutoka WCB. Yupo pia Lavalava kutoka WCB. Yupo pia Queen Darleen kutoka Wasafi, kutoka WCB. Yupo pia Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Aya, asanteni sana. Yupo pia Anko Shamte. Asante sana. Yupo pia Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz. Nafikiri hao ndio ambao wameongozana hapo na mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media. Na waheshimiwa wabunge, wakati niko hapo bado kikosi hiki kutoka WCB wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wao ndio ambao leo watatupa iftar kama mlivyokuwa mmetangaziwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niwakumbushe pamoja na haya niliyoyasema hapa, wageni wetu hawa wametupa heshima kubwa, na sisi basi tujitokeze kwa wingi kwenye iftar hiyo ambayo itafanyika mara baada ya shughuli za bunge. Tunakushukuru sana Diamond Platnumz, Nasibu Abdul kwa sadaka hii ambayo umekuja kuitoa kwa waheshimiwa wabunge, asante sana. Lakini pia tunatambua mchango wako mkubwa katika sanaa nchi hii, hasa sanaa ya mziki na ajira ulizozitoa hapo. Nilikuwa nasoma orodha ya watu ambao umewaajiri wewe, umefanya kazi nzuri, tunakupongeza sana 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 sana. Asanteni sana waheshimiwa Bunge, na tunakutakia kila laheri katika mipango yako ulionayo ya huko mbele kuendeleza sanaa, lakini pia kuendelea kuajiri vijana wa nchi hii. Waheshimiwa wabunge, katika wageni wa Mheshimiwa Jafo yupo katibu wa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Jafo ni waziri, lakini kama mbunge anaye katibu wake. Kwa hiyo katibu kutoka jimboni kwake pia yuko hapa. Anaitwa ndugu Discipline Mawoza. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya matangazo hayo sasa tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Ninayo majina hapa ya waheshimiwa wabunge ambao wameomba kuchangia hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Na tutaanza na Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, Mheshimiwa Simai Hassan Sadik ajiandae. Wabunge wote mtakuwa mkichangia kwa dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi na kuwa wa kwanza kwenye kuchangia hotuba ya ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ofisi ambayo ndugu yangu mzee wa Mzenga anaiwakilisha. Kwanza kabisa nimpongeze yeye na viongozi wote ambao wako wizarani kwake kwa namna ambavyo wanatekeleza majukumu ya serikali, na kwa kuwa muda ni mchache sana, naomba akubaliane nami kwamba nilichokitamka kama pongezi kinatoka ndani ya nafsi ya moyo wangu. Lakini mchango wangu leo nimeomba nichangie kwenye eneo hili kwa sababu ya kutaka kuzungumza swala moja ambalo nilielewa wakati Mheshimiwa Rais anafanya uapishaji wa baraza la mawaziri, alipowaambia mawaziri na taasisi za serikali kwa lengo la kuwahudumia Watanzania, ni vizuri wakawa na mawasiliano ili kumaliza kero ya changamoto ambazo Watanzania zinawakabili. Sasa mimi kwa jinsi nilivyomuelewa Mheshimiwa Rais na nia yake ilivyo njema ya kutaka vyombo vya serikali viisaidie nchi hii na hasa kwenye kuondoa changamoto ambazo Watanzania wanao, nimeona nianzie hapo kwenye kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ambayo ndugu yangu mzee wa Mzenga, jirani yangu pale wa jimbo, yupo, na nimeamua nichangie hapa kwa kumkumbusha yeye na viongozi wengine.
Mheshimiwa Mwakamo, huyo mzee wa Mizenga ndo nani?
Mheshimiwa Waziri Jafo, naomba.
Basi tunamtambua namna hiyo humu ndani. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Waziri, lipo jambo ambalo linaendelea ambalo mkurugenzi wa NEMC, na nashukuru
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.